Hayawi hayawi sasa yamekuwa kunako klabu ya Azam na Young Africans. Kutoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania Shaffih Dauda anasema na kuthibitisha Feitoto amejiunga na Azam FC akiwa ni mchezaji huru mara baada ya kutekeleza kifungu chake kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha signing on fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu. Hapo jana Feitoto alideposit mzigo wote kwenye akaunti ya Young Africans na kulipa mshahara wa miezi mitatu, hivyo basi kitamfanya kuwa huru kwenda kujiunga na Azam, na sasa amekwisha kujiunga na Azam na official confirmed Feisal Salum Abdalla Feitoto amesaini mkataba wa miaka mitatu kujiunga na Azam FC akitokea Young Africans. Nini maoni yako? Nini furaha yako? Umependezwa na Feisal Salum Abdalla kujiunga na Azam FC akitoka kwa wananchi waliokuwa na mahaba mazito, waliokuwa na mapenzi mazito, waliokuwa wakimwamini askari wa vita, mkombozi wa Jangwani, Musa aliyekuwa akiwavusha katika nyakati mbaya, katika nyakati nzito, mechi dume kama ya Tanzania Prison, dakika 89 akaipatia Young Africans goli la kuongoza na kufanya kuibuka na ushindi wa pointi 3 na kuwapokonya Tanzania Prison milioni 20 ama milioni 10 walizokuwa wameahidiwa. Je, wewe kama mshabiki wa Feitoto umeafiki vipi kujiunga kwake na Azam FC ama angesalia kunako klabu ya Young Africans? Mimi nasema mpira ni pesa. Kama huna pesa na mpira una muda, unacheza kwa muda mfupi, kiwango chako kinapokuwa bora basi kitumie kwa manufaa zaidi, ili kusudi unapokuja kushuka kiwango kama Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa umri umemtupa mkono na wengi hawamuhitaji. Ronaldo yule wa miaka ile sio wa kukosa timu kama sasa, lakini Zanzibar Finest amejiunga na Azam akiwa free agent, mchezaji huru, free player, hakuna mbambamba. Je, wananchi kuna nini? Mtasemaje?